Baba Levo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare ujumbe hapa. Ujumbe huu unasema hivi: imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu Harmonize amenishambulia. Akaja kuweka tena ujumbe hapa ambao unasema hivi: naamini Mungu atanisaidia, nashukuru kayafanya yote mbele ya kamera. So huenda kuna watu walikuwa wanarekodi, lakini pia huenda eneo ambapo ugomvi huo umetokea basi kulikuwa kuna CCTV kamera basi zitakuwa zimechukua tukio hilo. Lakini pia Baba Levo dakika chache zilizopita akaja kuweka picha yake hiyo, lakini pia na picha ya RB ambapo amekwenda kushtaki polisi, lakini pia na daftari au kadi ambayo inaonyesha amekwenda kutibiwa Muhimbili. Sasa Baba Levo bwana akuishia kuposti tu picha hizo, lakini pia amekuja kuandika hapa hivi: itakuwa mara yangu ya mwisho kuwa mnyonge, kuwa mpole, kuonewa mbele za watu na kutorusha hata ngumi moja mbele ya mtu anayenishambulia. Nadhani pia iwe mara ya mwisho kukimbilia kwenye vyombo vya dola, polisi. Next time tajitetea kwanza. Naamini itakuwa zamu ya adui kwenda polisi na yeye. Sipendi kugombana kwa sababu najua madhara ya ugomvi. Mwaka 2020 niligombana nikafungwa gerezani mwaka mmoja. Lilikuwa funzo tosha kwangu. Nina mke na watoto watano na ndugu kadhaa wanaonitegemea mimi. Ugomvi unaweza kupelekea kuwaacha peke yao, lakini kuna siku sitoangalia nyuma, nitapambana. So unaona Baba Levo hapa ameweka ujumbe, lakini pia ameonyesha RB na ameweka pia aliyemshambulia ni msanii Harmonize. Yeah, Harmonize ni nini kafanya kwa Baba Levo? Yeye hajazungumza chochote, lakini mpaka hivi sasa pia ndio kama hivyo, Baba Levo ameshaonyesha RB. Kwa hiyo huko aliko Harmonize anatafutwa. Tutakapata taarifa nyingine zaidi basi nitakujuza. Cha msingi subscribe hapa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Msasa kisasa zaidi.